Kwetu.
Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kumshukuru Mungu yule aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, bila kujali matatizo ama changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu. Tunanyanyua mikono juu tukimshukuru yeye mpaka hapa tulipo. Siku nyingine tena ambayo tunakutana katika kipindi Murua, katika kipindi adhima kilichojaa ama kusheheni mambo mengi mazuri na matamu kwa ajili yako. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV. Kila siku ya Jumatatu, mimi ni Fatma binti Abdullah. Asante sana kwa kunichagua. Asante sana Madam Swahiba kutoka pale pande za Mayfair kwa kuweza kunipendezesha kinamna hii, wanasemaga ni medamshi. Karibu sana zaidi ya sana. Na kitu pekee ambacho tunaanza nacho katika kipindi chetu hichi ni mbeleko, ambayo tunaweza kufahamu ama kujua mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika mbeleko, bila kusahau ngendembwe, visa mkasa, udambu udambu na uzandu uzandu wa mtaani. Lakini mwisho kabisa ni kungwi itahusika, mambo yaweze kwenda kuwa namna hadha. Lakini awali ni mbeleko, na kuambia karibu katika mbeleko.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, ule wasaa wa mbeleko ni huu hapa, na kama ilivyo ada na kawaida, ndani ya mbeleko tuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakufanya aidha ukawa na furaha ama simanzi. Lakini hii ni mbeleko yenye kuwabeba Watanzania mbalimbali, na kwa siku ya leo tuko Mbezi Msakuzi. Kwa nini tuko huku? Ni nani ambaye tunaye kwenye mbeleko yetu ya siku ya leo? Nakwambia karibu sana.
Naitwa Husna.
Unaitwa Husna, una miaka mingapi?
17.
Una miaka mingapi?
17.
17. Husna, ulishawahi kusoma shule?
Nishawahi kusoma shule.
Nimesoma
Ulishawahi kusoma shule. Darasa la ngapi ulisoma Husna?
la 7.
La 7. Husna, ikikuangalia ni mgonjwa, una matatizo, na mtazamaji anatamani kuweza kufahamu Husna anasumbuliwa na kitu gani. Unaweza kutuambia nini ambacho kinakusumbua?
Miguu.
Miguu. Ilikuwaje mpaka ukaanza kusumbuliwa na miguu?
Ghafla.
Ulikaa tu ikawa inauma yenyewe?
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, huyu ni Husna na ana sababu nyingi ambazo zimetufanya sisi tuweze kumbeba kwa siku ya leo. Hali halisi ya Husna ndo hii ambayo umetoka kuiona, lakini ni naye mama yake mkubwa hapa atatuambia mengi tusiyoyafahamu kuhusu Husna. Mama, Husna ananiambia alilala tu akaamka akawa anaumwa, hakuwahi kuteleza, hakuwahi kuanguka. Ilikuwaje mpaka Husna leo hii yupo hivi?
Husna kwa kweli nadhani mwenyewe kwa sababu kumbukumbu hana. Chanzo cha Husna alikuwa ni mzima, amemaliza shule pale ya msingi Makabe, akawa yuko ni mzima tu, hakuwahi kubahatika kufaulu, labda alikuwa yupo tu nyumbani anafanya shughuli zake tu za kawaida. Siku ya siku wakati anatembea wakamwona miguu inacheza cheza, yani vile kama imekosa mawasiliano fulani. Kaja kumuulizia vipi nauma miguu, akasema hata haiumi. Siku ya pili yake Husna sasa ndo alianguka mlangoni, anatoka ndani anaenda nje, ndo akaja akaanguka. Toka alivyoanguka pale Husna ndo akawa amekaa chini moja kwa moja. Mwanzo ilikuwa ni miguu tu, miguu miguu. Mwisho wa siku mikono imekakamaa. Hapo mpaka unapomwona hivi ashiki kitu, ni mtu wa kulishwa chakula, yani kumuogesha unamuogesha, hata akijisaidia unamuosha. Kadiri muda unavyokwenda masikio na kuongea. Lakini wakati ameanza chanzo cha miguu, Husna alipelekwa hospitalini Magomeni. Kuna dada mmoja nesi wanakaa jirani na mamake, ni dokta Magomeni pale. Wakamchukua wakaenda naye kule, wakampima pressure, sijui sukari, hawakuona tatizo. Mwisho wa siku ule dokta akamwambia basi mrudi nyumbani mkajipange, labda mwende Muhimbili mkakutane na dokta specialist sijui Muhimbili huko. Sasa tulivyorudi huku ndo kadiri muda unavyokwenda kinakufa kimoja baada ya kingine.
Mara baada ya Husna kufanyiwa vipimo kwa mara ya kwanza, majibu yalikujaje?
Hawakuona tatizo lolote kwa kweli, ila kwa ushauri wa daktari alituambia tuende Muhimbili tukaonane na daktari bingwa, labda wazidi kuendelea kumcheki afya yake. Lakini tulivyorudi nyumbani, changamoto ikawa mambo Ya pesa, maana unajua tena hospitalini ni pesa. Na wazazi wake kwa kweli hawana ajira. Babake ni mtu tu wa kujishughulisha tu na kibarua hapa na pale. Mamake naye alikuwa anafanya fanya biashara ya genge, lakini sasa toka aumwe Husna yule mama amekuwa kama amepata pressure hivi. Kwa hiyo naye amekuwa na ubovu fulani kutokana na tatizo la mwanao. Kwa hiyo ndo hawakwenda naye kokote. Tumekaa kaa, mwisho wa siku tena unajua palipo wengi. Basi kama tatizo la pesa kwenda hospitali, jaribuni tu kumpeleka kwenye maombi, mpelekeni kwenye maombi kweli. Tukawa tunampeleka peleka kwenye maombi, kwenye maombi, lakini kadiri muda unavyokwenda akawa amebadilika, macho yakawa yamepishana, mwili umekuwa kama kamwagiwa jivu. Mama naye ndo kumuinua binti mkubwa kama hivi hapa unavyomuona, sio mwili wake, akawa anashindwa. Mimi ni mama yake mkubwa, nikawa naenda tu kwenda kumuona na kurudi, namuona narudi. Mwisho wa siku nikaja kumuomba na mimi mzee, nikamwambia bwana, mimi naomba yule binti tumchukue, tusije tukapoteza watu wawili kwa wakati mmoja. Kawa tumerudi naye hapa. Nimemchukua, amekuja kukaa hapa, kawa nahangaika naye kwenye maombi, kwenye maombi, kwenye maombi. Tulipofika kule Muhimbili walimpima kipimo cha kichwa, sijui vipimo gani. Ehe, matokeo yake wakaona tatizo, wakasema sijui kuna mishipa midogo midogo, sijui na tatizo gani wenyewe wasomi mwanangu tena, unaona. Wakasema huyu tunamwandikia kliniki ya kufanya mazoezi. Kutakuwa na kliniki tatu kwa siku tofauti au kwa tarehe tofauti. Ya kuongea atakuja kwa wakati wake, ya kusikia kwa wakati wake, na hii ya viungo kwa wakati wake. Haya, tukaruhusiwa, tukawa tumerudi. Ile siku ambayo walitupangia kwenda, tukawa tumeenda. Tumeenda pale, lakini hawakumfanyia mazoezi. Ilibidi tena tukaanza tena mlolongo mpya. Daktari tena akaanza kuandika andika, kuandika andika, wakatupangia tarehe nyingine twende. Ilikuwa kama sikosei, sijui ya mwezi wa 8, mwezi wa 8 turudi tena. Sasa tulivyorudi tena hapa mwanangu, changamoto usafiri. Huyu bibi angekuwa tunamshika huku na huku, nadhani na wasamaria wema majirani zangu wangekuwa wananishikia huku na huku, tunamweka kwenye daladala tunaondoka, lakini ni mtu wa kumbeba tu. Changamoto ikawa kwenye usafiri. Toka nirudi kwa awamu ile sikwenda tena.
Na tangu ameanza kuumwa Husna mpaka sasa ni mwaka wangapi? Miaka mingapi imesha?
Huu mwaka wa tatu. Huu mwaka wa tatu tuliouanza juzi huu ni mwaka wa tatu sasa. Yuko tu kitandani.
Awali tulizungumza kabla, mara baada ya kumpeleka Husna kwa mara ya kwanza hospitali na hali halisi ya kiuchumi haikuwa nzuri, mliamua kuhamia kwenye maombi. Kwa nini?
Si ndo mfamaji utapata hapa mwanangu, wote kutafuta uzima huyu bibi huyu. Na kwenye maombi kwenyewe tulikuwa tunakwenda, kuna baba mmoja ambaye anaombea ombea watu huyo, alikuwa anakuja yeye na usafiri wake, anatubeba, anatupeleka, tunapata maombi, tunarudi. Anakuja kila Jumamosi. Kuna jamaa mmoja anaitwa John Mrema, yuko hapo jirani tu hapo, Mchaga, yeye ana gari ndogo, anakuja hapa anatuchukua, tunaenda pale anatugia maombi, tunarudi, tunakuja kukaa naye. Maana sasa hapati dawa, hana nini, tumekaa naye kama unavyomuona hivi.
Husna amekuwa ni mtu wa kulishwa, kuvishwa, kusafishwa na kila kitu. Upatikanaji wake wa huduma ukoje? Maana umetuambia kwamba baba yake kazi hana na mama yake ni mgonjwa pia kama alivyo yeye.
Yaani huduma mwanangu hapo ni changamoto kwa kweli. Mungu tu ndo anayejua kwamba leo tumepata nini, tumepata nini, ni Mungu kwa kweli. Yaani katika upatikanaji wa huduma ni mgumu mno. Changamoto ya huduma ni ngumu mno kwa sababu baba yake ndo kama nilivyokuambia, hana kusema ameajiriwa au nini, ni wa kuhangaika hangaika na vibarua, akiokota ndo anakuja pantogea. Hata baba yake mkubwa mwenyewe naye huyu baba aliyekuja kuwapokea pale, na yeye naye hana kazi maalum, inasaidia kwa sababu tuko kwenye vibanda vyetu tu. Aidha tungekuwa tumepanga, nadhani wangetutolea vyombo siku nyingi tu. Kinachosaidia ndo hiko. Tunamshukuru Mungu, siku nyingine tunapata, siku nyingine tunakosa, ndo siku zinakwenda mwanangu.
Husna hawezi kusimama. Daktari labda aliweza kuambia ni sababu ipi ambayo inaweza kusababisha Husna kuwa katika hali hii?
Sababu hiyo ndo walisema tatizo liko kichwani, mishipa kichwani, yaani tatizo la kumsababisha kutokutembea, sijui mikono, tatizo liko kichwani.
Na alikwambia kwamba kule kuanguka kwake kwa mara ya kwanza ni sababu ambayo imeweza kupelekea tatizo lake hili.
Hapana, hakusema hivyo. Yaani sasa tuelewe siku kilimkumba kitu gani. Wenyewe walipopima ile CT scan ndio wakakuta tatizo liko kichwani huko. Lakini sio kwamba pale alivyoanguka labda ndo Ilikuwa kaangukia kichwa, hamna, alianguka tu akawa amekaa tu, tuseme kama vile kapoteza poteza fahamu vile basi.
Na kwa mujibu wa daktari ulivyozungumza na kufanya vipimo mbalimbali, aliwahi kuambia gharama za matibabu za Husna ziweze kumrudisha katika hali yake ya kawaida ni kiasi gani labda ambazo zimewashinda nyinyi kuweza kutoa?
Kwa gharama kwa kweli pale tulikuwa hatujaambiwa gharama moja kwa moja, kwa sababu tulikuwa hatujaanza, yani tumeanza tu, kwa sababu siku ya mwanzo kweli walituwezesha. Nilikuwa na senti nilizopewa na wadau wa Samaria wema wenye mapenzi mema kwa maisha ya Husna. Kwa hiyo tulivyokwenda pale mara ya kwanza tukatoa toa pale hela, basi tulivyokwenda basi tulitumia kama 300,000 au 4 na kitu hivi hospitalini pale.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Na mara ya mwisho kumrudisha Husna hospitali kwa ajili ya kliniki ilikuwa ni lini na daktari alisema kitu gani?
Ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka jana, ndio ilikuwa siku ya mwisho.
Mwaka jana.
Sasa hatukurudi tena kwa sababu gani? Changamoto, pesa ya kule, pesa ya nauli. Kwa sababu kule kile unavyokwenda kwenye zoezi inatakiwa ulipie. Huyu hana bima. Kwa hiyo inatakiwa ulipie. Sasa kiasi cha kulipia walikuwa hawajatuambia kwa sababu tulikuwa bado hatujaanza kuingia kwenye lile zoezi lile. Manake aliandikiwa kliniki 3 ya kutokusikia, ya kuto kuongea na ya viungo vya mwili mzima. Na hizo kila kliniki hiyo ilikuwa sio kwamba mnaenda kwa siku moja ndio unafanywa vyote hivyo. Tulipangiwa tofauti. Ya kuongea ilikuwa tarehe ya kwake, ya kusikia tarehe ya kwake, na ya mwili mzima ni tarehe ya kwake. Sasa changamoto yote ilikuwa inatakiwa usafiri na changamoto yote inatakiwa kule kulipia.
Husna anapotaka mahitaji yake muhimu mnawasilianaje?
Husna anapotaja mahitaji yake muhimu ndo nimsogelee hapa haongee, ndo nitapata kumsikia. Saa nyingine mimi nikiongea anaweza asinisikie au lingine akanisikia. Yaani mpaka umsikilize, Unasemaje, Ndo unapata kumuelewa.
Tunaweza tukajaribu kuzungumza na Husna ili tuweze kufahamu aina ya usikivu wake. Husna, amekusuka nani?
S
Nani amekusuka nywele?
S
Nani?
S.
Mama Sue ndo ambaye amekusuka. Umependeza. Ndivyo halivyo Husna, na hii ndo hali halisi ambayo tuko nayo. Tumeweza kuyafahamu mengi kutoka kwa mama mkubwa wa Husna, lakini tunaamini analo jambo ambalo hatulifahamu na angependa tuweze kulifahamu kwa siku ya leo.
Tunachohitaji mwanangu sisi kwa Watanzania wenye mapenzi mema, wenye huruma na binti huyu, basi watuwezeshe walau usafiri na pesa za matibabu kusudi huyu binti apate kuinuka, kwa sababu saa nyingine anakaaga, saa nyingine atakula, saa nyingine anakataa. Yaani siku akiamka tu atakula anakataa. Sababu mtu ambaye ulikuwa unatembea unafanya shughuli zako, hata wakija marafiki zake au utakuta saa nyingine analia nini, ana uchungu kwa sababu alishakuwa anatembea, anajua kutembea, sijui kufanya nini na nini anajua, lakini sasa kimemkalisha chini, kinamtilisha uchungu. Kwa hiyo wenye mapenzi mema, Wasamaria wema, wadau wenye mapenzi mema, basi watu waangalie kwa jicho la huruma, wapate kutuwezesha. Najua usawa siku hizi ni mgumu kwa kweli, lakini Mungu tawabariki tu, wapate kutuangalia kwa jicho la huruma ili huyu binti tupate kumrudisha tena hospitali tukajue kitakachoendelea kule.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kuna changamoto zozote mama ambazo unakutana nazo katika upatikanaji wa huduma za Husna?
Changamoto ni nyingi mwanangu, kwa sababu hapa tulipo kila kitu cha kununua, maji unanunua, mkaa unanunua, unga unanunua. Sasa changamoto kwa kweli, saa nyingine mambo ya lishe inakuwa magumu, kwa sababu hata mimi siku za nyuma nilikuwa nafanya biashara zangu, lakini toka nimemchukua Husna kumleta hapa sifanyi biashara yote. Yaani hata itokee msiba jirani nashindwa kwenda. Tatizo nini? Muda atakapotaka kujisaidia ndio inakuwa kazi. Kwa hiyo changamoto kwenye masuala ya lishe kwa Husna ndio inakuwa ni shida. Ili wakunipeleka mimi Muhimbili na hela ya matibabu, mwanangu apate matibabu, labda Mungu anaweza akasaidia akaja akainuka.
Na wakati unaenda naye kwenye matibabu enzi hizo Muhimbili, daktari hakuwahi kukwambia kwamba upo uwezekano wa Husna kunyanyuka tena na karudi kama zamani?
Walisema Kwamba anaweza akaja akainuka, lakini kuinuka kwake ndo kule kwenye mazoezi. Sasa muda mrefu amekaa tu hivi, yani kujisogeza tu hivi, lakini wenyewe hawakutukatisha tamaa kwa kweli. Walisema Mungu anaposaidia, maana kila kitu kinakwenda na Mungu mwanangu. Mungu akikuandikia kwamba utapona utapona, akikuandikia uponi ni yeye tunayemtegemea, hakuna mwingine zaidi ya yeye.
Na hawakuwahi kuwafahamisha aina ya mazoezi ili hata kama mpo nyumbani muwe mnafanyisha mazoezi ya viungo kidogo kidogo?
Hapana, tulikuwa bado. Ilikuwa bado hawajatufahamisha kwa sababu hatukuingia kule kwenye mazoezi husika. Hatukuingia siku ya kwanza tulipokwenda, tuliishia tu kwa daktari ndo akatupangia twende. Ndo tukawa tumekwama usafiri. Maana usafiri kutoka hapa ni mgumu sana kwa kweli. Inatakiwa uchukue taksi. Ukichukua gari ya taksi hapa kukutoa hapo, mwingine atakwambia 70, mwingine 50. Huyo dada alinipeleka siku ya mwisho ni kama jirani tu, akaniambia nipe shilingi 50,000. Kweli alitupeleka, katusaidia pale, katusubiri, tukapata pata nini kuandikiwa maana yake kupata matibabu. Labda siku nilikuwa nahangaika kama nimeingia kwa daktari huyo ananiandikia hizi tarehe za kurudi kwenda kufanya mazoezi. Matokeo yake tukaja tukarudi mpaka hapa, alichukua shilingi 50,000. Sasa yule kwa sababu ananifahamu, tuseme kama mwanakijiji mwenzangu. Sasa sielewi kama utachukua gari nje ya watakuchaji shilingi ngapi hapo, sijajua kwa kweli. Maana siku ile yule alikuwa na nafasi zake, labda siku nyingine unapohitaji kutaka kwenda kule alafu yeye hana nafasi, unaweza ukamchukua mwingine naye akataka bei yake anayetaka.
Husna, unaweza kumwambia mtazamaji kile kitu ambacho unataka? Nini? Mwambie yule ambaye anakutazama nini unataka.
Anisaidie kupona.
Unataka kusaidiwa ili upone. Kipi ambacho chingine unatamani siku moja urudi shule?
Kingine kipi unatamani? Ukisha kupona unatamani urudi shule au vipi? Ongea. Ukisha kupona unatamani wakusaidie upone, umesema. Je, ukisha kupona unatamani urudi shule au vipi?
Anipeleke shule.
Husna ni mrembo sana, unatamani siku moja uje uwe mwanamitindo?
Unatamani siku moja uwe mwanamitindo, maanake umesuka mitindo hapo kichwani. Eti unatamani uwe mwanamitindo?
Wow. Jamani, Husna anatamani siku moja aje awe mwanamitindo mkubwa tu na mzuri na amependeza kweli kweli. Nikwambie kwamba kutoa ni moyo na si utajiri.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, tumeweza kuzungumza na mama mkubwa wa Husna, lakini pia ni naye mama yake mdogo. Yule ni mama mkubwa na huyu ni mama mdogo. Vipi kuhusu mama mzazi wa Husna? Hatukumkuta wakati tunafika hapa. Yuko wapi? Ana nini?
Mama mzazi wa Husna yuko nyumbani kwake, yeye anaishi Makabe.
Mama mdogo, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Juliet George. Ni mama mdogo wa Husna, ila mama mzazi wa Husna mjamkuta kutokana yeye anaishi Makabe na kidogo afya yake naye pia haiko njema kutokana na mawazo ya mtoto wake. Kwa hiyo ndio mama mkubwa ameamua kumchukua Husna kwa ajili ya kumsaidia mama kwa sababu naye pia hajiwezi.
Hajiwezi kama ambavyo anaumwa Husna ama ni vipi?
Hapana, yeye anatembea isipokuwa tu kiafya kutokana na unajua huyu Husna ni mtu mzima, ile nyanyua, laza, kumuogesha, kwa hiyo naye amepata matatizo ya kifua. Kwa hiyo kifua kinamsumbua, kwa hiyo ndio maana tumeamua kumpokea.
Na huwa anakuja kumwangalia binti yake ama ni vipi?
Tunamshukuru Mungu pale anapopata nafuu kwa wiki mara moja mara mbili wanafika, lakini si kwa kila siku hawezi kufika. Ndio.
Awali Husna tunaambiwa kwamba alikuwa ni mwenye afya tofauti na hivi ambavyo yupo sasa.
Ni kweli kabisa, Husna alikuwa ni mzima wa afya na alimaliza darasa la 7 na akawa tu baada ya kumaliza hakufaulu, akawa tu anafanya biashara ndogo ndogo. Lakini tangu tatizo limemkuta ndio kama hivi mnavyomuona.
Kama mama mdogo, unavuta taswira gani ukimwangalia Husna wa sasa na yule wa awali?
Kwa kweli inaniuma, tena inaniuma sana sana, na ndio maana hata najitahidi tutafute njia gani ya kuweza kumsaidia, kwa sababu hata madaktari hawajatukatisha tamani kwamba Husna akipata matibabu ilivyo sahihi ni kwamba atakuwa katika hali nzuri kabisa, na anatuambia kwamba atarudi katika hali yake ya kawaida, lakini tujitahidi mazoezi na dawa. Kwa hiyo nina imani Mungu bado atafanya shani yake.
Na ni mtoto wa pekee kwa baba na mama ama anao wadogo zake wengine?
Husna ni mtoto wa pili, ila walikuwa Kulwa na Doto. Bahati mbaya Kulwa amefariki, amebaki yeye Doto. Wako wawili tu, yeye na dada yake.
Unaitumiaje nafasi ya mama kuweza kumfariji Husna na asijione kuwa ni mwenye matatizo?
Kwa kweli najitahidi kumfariji kwa muda wote. Najitahidi labda leo hivi, kesho kile, kesho mwanangu leo ngoja niende huku tuhangaike tufanye hivi. Angalau tu naye ajisikie kama wenzie. Tunajitahidi kwa kweli.
Mazingira ya nyumbani ndo haya ambayo tunayaona. Kwa upande mmoja si rafiki sana kwa mgonjwa ambaye anahitaji hewa safi. Hebu tuambie upatikanaji wake wa huduma, lakini mazingira kwake yeye yapoje kama mama?
Kwa kweli mazingira kwa Husna ni magumu, kwa sababu kama unavyoona mama mkubwa yeye ndio huyo hapo yuko nyumbani. Mimi siko mbali na hapa, niko hapo jirani, lakini saa nyingine akipata tunamshukuru Mungu, akikosa basi. Na mimi ninachokuwa nacho naleta, na mimi nikikosa basi. Lakini kwa kweli mazingira ni magumu, hasa ukiangalia kwenye chakula, kwenye kujisaidia kule, yani kwa kweli mazingira magumu sana. Unajua mama kumnyanyua mtoto kama huyu kila siku kwa kweli vinaumiza.
Ilishawahi kutokea Husna akakosa chakula kabisa hapa nyumbani?
Kwa kweli kuna wakati mwingine bila kuficha anaweza kaa na njaa kutoka asubuhi mpaka jioni, mtoto hajapata riziki aina yoyote ile. Lakini tutafanyaje? Ndio maisha tuliokuwa nayo.
Na vipi kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kumsafisha na vitu kama hivyo?
Hiyo ni changamoto sana, kwa sababu unavyoona hapo tumshushe chini ndio tumuogeshe hapo chini, kitaka kujisaidia tuweke beseni pale chini, tumkalishe kwenye kiti kile. Kwa kweli tuna changamoto sio ndogo, ni kubwa sana. Kwa mtu mzima kama huyu ni changamoto mama.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, ikiwa wewe unapata mahitaji yako ya kila siku, unapata chakula, ukala ukasaza, lakini pia ukapata usingizi buheri kabisa, fahamu ya kwamba yupo ambaye chakula kwake ni mtihani na hata usingizi ule wa robo saa kwake yeye ni shida. Haya ni mazingira halisi anapoishi binti huyu Husna ambaye tumekuja kuzungumza naye kwa siku ya leo. Narudia tena kusema msemo huu kwamba kutoa ni moyo na si utajiri. Mimi pamoja na wewe tuna uwezo wa kuweza kumshika mkono binti huyu, kulirudisha tabasamu lake, lakini pia akaweza kutimiza ndoto ambazo anazo katika maisha yake. Ndivyo ambavyo tunaikamilisha mbeleko yetu kwa siku ya leo.
Kwetu.